Tabora, karibu Toronto.
Tunawashukuru wamama kuungana na sie katika sikukuu ya akina mama duniani. Asanteni sana kwa kututembelea.
Katika kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, 2024, kamati za wanawake chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE mkoa wa Tabora kimeanza vyema kwa kutoa msaada wa mahitaji kwa kituo cha kulelea watoto na wazee cha Mtakatifu Teresia manispaa ya Tabora pamoja na shuka 34 katika hospitali ya DDH Sikonge, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kitengo K TUGHE mkoa wa Tabora Daktari Edna Swile.
Kama ambavyo tulikuwa tumejiwekea maazimio, nafikiri tangu mwanzo tulikuwa tukisema tunaenda kuona watoto yatima, tunaenda kuona wahitaji na tutakwenda kwenye hospitali ya DDH ya wilaya ya Sikonge. Na sasa tumefika kwenye hospitali ya Sikonge ya DDH. Tumepokelewa vizuri, tunashukuru kwa ajili ya wenyeji wetu. Uongozi umetupokea, tumeleta zawadi yetu ya mashuka ambayo yana nembo yetu ya TUGHE kwa ukumbusho. Kwa sababu pamoja na kwamba ni sisi tuko kwenye matendo ya huruma kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani, lakini bila TUGHE sisi tusingekuwa hapa wala hii misaada tusingeileta. Kwa hiyo tuko hapa pia kukitangaza chama chetu cha TUGHE na kina mama wote ambao wako chini ya TUGHE.
Kwa hakika kitendo hiki kilichofanywa na kina mama hawa kinaongeza upendo na ukaribu miongoni mwa wale wote waliopatiwa mahitaji haya.
Tunashukuru sana kwa zawadi mlizotuletea, na sisi tumeungana na nyie, tunasema asanteni sana na karibuni tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie mlipotoa na awarudishe salama huko mlikotoka. Karibuni sana.
Wakiwa katika kituo cha kulelea watoto na wazee cha Mtakatifu Teresa, wanawake hawa wamepata nafasi ya kukaa na kufurahi kwa pamoja na watoto wa mahali hapa pamoja na wazee ambao kwa hakika kwao imekuwa ni furaha na faraja isiyokuwa na kifani.
Tunawashukuruni na nyinyi ambao mnajitoa kuleta hii misaada, maana ndio imetusababishia sisi tuweze kukua, tukaenda mashuleni, tukarudi, tukawa na familia, na mpaka leo hii Mungu inampendeza tuwepo. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Kwa upande wa mkoa wa Tabora, kilele cha siku ya wanawake duniani kitafanyika wilayani Igunga katika viwanja vya Barafu, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Salha Buriani. Ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa haya yote ni kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo miongoni mwa viongozi wa juu wa TUGHE Taifa na wanachama wote waliopo mikoani, kama anavyoeleza katibu kamati K Taifa Elizabeth Sarikoki.
Kwa kipindi hiki tena nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti TUGHE Taifa ndugu Joel Kaminyonge pamoja na katibu mkuu Heri Herbert Mkunda na makamu mwenyekiti Dr. Jane Madete kwa kuhakikisha wamejitahidi kuhakikisha hizi hela ama hiki kiasi kitu kinachotolewa kwa ajili ya kufanikisha au kusaidia kufanikisha siku ya wanawake duniani. Kwa awamu hii nawapongeza sana, wameweza kujitahidi kutoa mapema na kujitahidi kuongeza kiasi hapo kiasi kwamba kilitusaidia sisi wafanyakazi ama viongozi wanawake katika mikoa yote Tanzania kuweza kufanya matendo ya huruma ambayo yanaweza kuacha alama kwa jamii na kuacha alama pia kwa wale watu wenye mahitaji maalum, hasa hospitali, wodi za akina mama, watoto wachanga, vile vitu ambavyo tuliweza kuvinunua na kugawa pale.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.